Taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia usiku wa vitasa, unaweza kuita hivyo usiku wa vitasa, ambapo kutakuwa na mapambano kadha wa kadha usiku wa leo tarehe 24 Septemba mwaka huu 2022 pale mkoani Mtwara, ama unaweza kuita Kuchele. Huko kutakuwa na mapambano kadha wa kadha. Pambano kubwa ambalo litaangaziwa na watu ambalo litafuatiliwa kwa karibu zaidi ni pambano kati ya bondia kutoka Morogoro Twaha Kiduku. Twaha Kiduku huyu ambaye yeye atazichapa na bondia kutoka pale nchini Misri, huyu anaitwa Abdo Khalid. Abdo Khalid ndiye atakayepigana na Twaha Kiduku. Pambano hilo litaanza mapema tu baada ya pambano mwingine kumalizika. Litakuwa pambano la mwisho. Kabla ya kuendelea kuweza kukusomea mapambano gani mengine ya utangulizi, kwanza nikukumbushe unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kuweka notification on, na ukishaweka notification on kwamba kila taarifa tunayokuwa tunakupatia wewe utakuwa unaiona moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real TV underscore online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV. Tunapatikana huko pia kwa jina la @RealTV. Kwa hivyo ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Pia Facebook tunatumia jina la Real Media, tuna group, tuna page, lakini unaweza ukanifollow binafsi kwa jina la Elisha Pius Yohana. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa moja kwa moja twende tukaangazie usiku huu wa vitasa, usiku wa vitasa ambapo bondia kutoka Morogoro Tanzania Twaha Kiduku yeye atapigana na Abdo Khalid kutoka pale nchini Misri, Pambano hili litafanyika kule mkoani Mtwara ambapo kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi. Kutoka mapambano mengine ya utangulizi. Sasa mapambano hayo nakwenda kukusomea kama ifuatavyo. Lakini pia kabla kukusomea kuna mtu kama Karim Mandonga mtu kazi naye pia atakuwa anapigana. Sasa twende tutizame mapambano hayo ambayo yataenda kuanza kabla pambano kubwa la Twaha Kiduku dhidi ya Abdul kutoka pale nchini Misri. Pambano litakuwa kama ifuatavyo. Yatakuwa kama ifuatavyo. Pambano la kwanza, kuna baadhi ya mapambano hapa tunakuwekea ambayo yatakuwa ya utangulizi. Haya yatakuwa ya utangulizi. Ninalokwenda kuanza kusoma haimaanishi kwamba ndio litakuwa la kwanza, lakini pambano ambalo litakuwa la mwisho bila shaka ni Twaha Kiduku dhidi ya Abdul Khalid kutoka pale nchini Misri. Sasa miongoni mwa mapambano ambayo yatakuwepo kabla pambano la Twaha Kiduku dhidi ya Abdul Khalid, ni kutakuwepo pambano kati ya Isa Maneva, yeye atapigana na Agostino Alex. Atakuwepo pia Joseph Mchapeni, yeye atapigana na Pasco Manyota. Atakuwepo Alito Kienga atapigana na Ibrahim Tamba. Selemani Galile atapigana na Shabani Ndaro. Francis Mieyusho yeye atapigana na Adam Lazaro. Pia kutakuwepo na Mrisho Mzezere atapigana na Jamali Kunoga. Pambano lingine atakuwepo mtukazi Karim Mandonga atapigana na Salim Abedi. Hili nalo pambano ambalo litakuwa likifuatiliwa sana, kwani kama unavyojua Karim Mandonga amekuwa bondia ambaye amekuwa comedian kidogo, yani yeye hachukui mambo mengi, kama maharage ya Mbeya tu, maji mara moja. Kwa hivyo hasumbui, yeye ni mapema tu shughuli yake itakuwa imeshaisha. Kwa hivyo watu pia wanapenda kile ambacho huyu bwana amekuwa comedian, na juzi juzi ametamka akisema kwa mimi nikishinda pambano watu hawafurahii, kwa nikipigwa wanafurahia. Sasa mimi niko pamoja nao mpaka siku utakapouliwa ulingoni. Huyo ni Karim Mandonga mtu kazi. Pambano lingine itakuwepo kati ya Shafii Mohamed vs Ramazani Sunya. Pambano lingine itakuwepo kati ya Bosco Bakari atapigana na Malikia Dedi. Pambano lingine litakuwepo kati Emiliano Poliano dhidi ya Osama Aradi. Pambano lingine litakuwepo na Nasra Msami dhidi ya Halima Bandora. Pambano lingine litakuwepo kwa Ayubu Mwakina dhidi ya Shabani Rajabu.
Na pambano la mwisho litakuwepo kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Abdul Khalid kutoka pale nchini Misri. Kwa hivyo hayo ndio mapambano tumeweza kukutajia. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yataanza kabla ya pambano la mwisho kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Abdo Khalid kutoka pale nchini Misri. Kwa hivyo unaweza kuona mapambano mengi kweli kweli, lakini katika mapambano hayo pia kutakuwa na mapambano mazuri. Kwa mfano tu hapa ukiangalia mtu kama Francis Mieyusho, jina lake si geni sana katika ulingo wa masumbwi. Kwa hivyo yeye atapigana na Adam Lazaro. Ukiangalia mtu kama Mchapeni, huyu Joseph Mchapeni naye pia sio mgeni sana katika miongoni vinywa vya watu wapenzi wa ngumi hapa nchini Tanzania. Yeye atapigana pia na Pasco Manyota. Kwa hivyo utaweza kuona mapambano kama haya, watu watafurahia vizuri, watafurahia. Lakini pia Karim Mandonga naye lazima atakuwepo kwa ajili ya kunogesha pambano hayo. Kwa hiyo atakuwepo huyu mtu kazi bondia kutoka Morogoro. Yeye anakuambia ukisimama nchale ukikaa nchale, huyu ni Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hivyo hata ukifuatilia pia katika mitandao ya kijamii utaona tambo zake bwana Karim Mandonga jinsi anavyotamba. Huu unaitwa ni ubabe namba 2 Mtwara huko ambako mapambano hayo yatapiganwa siku hii ya leo. Muda mchache mapambano yatakuwa live, na sisi tutakuletea live mapambano hayo kupitia hapa pa Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali na burudani zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mapambano nilokusomea ndio kama hayo nilivyokuambia, lakini pambano la mwisho litakuwepo kati ya bondia kutoka Morogoro Twaha Kiduku huyu dhidi ya Abdo Khalid kutoka pale nchini Misri. Tuweze kuona je atashinda. Mara mwisho Twaha Kiduku aliweza kushinda pambano lake ambalo aliweza kupigana. Sasa tuone kama hili ambapo anaweza kupigana, maana alipigana na bondia kutoka Kongo aliweza kumshinda. Lakini kuangalia mfululizo wa mapambano, mara ya mwisho kupigwa huyu bwana ni muda mrefu kidogo, kwa sababu aliweza kupigana na Dullah Mbabe, alimpiga. Baada ya hapo akapigana mapambano mengine mawili ambapo aliweza kushinda. Kwa hivyo unaweza kuona hili pambano jingine tena anakwenda kupigana, na tumuombee kila la heri aweze kushinda pambano hili, kwani anawakilisha Tanzania. Hapa anapigana yeye na bondia kutoka nchini Misri, kwa hivyo yeye anawakilisha Tanzania. Kwa hivyo ni vizuri sasa kuweza kumuunga mkono. Lakini ukiachana mapambano hayo, kutakuwa na mapambano na pia na wanadada, huyu anakuwa Nasra Msami, yeye atalipigana na Halima Bandora. Kwa hivyo unaweza kuona pambano na kina dada nao hawajabaki nyuma katika ulingo huu wa masumbwi, na wao pia watapigana. Kale Nasra Msami atapigana na Halima Bandora. Kina mama wapo nao katika michezo hii ya ndondi za kulipwa hapa nchini Tanzania, na pia kwa